Wameshaungana na Pacome Zouzoua, sawa eh? Alikuwa anawasubiri pale Johannesburg na sasa wanaelekea kule katika eneo ambalo wataenda kucheza mechi yao siku ya Jumapili. Tumemuuliza kuhusiana na jezi, uzinduzi wa jezi, wanazinduaje, zinduaje? Mashabiki na wanachama wa Young Africans wana shauku kubwa ya kutaka kujua hilo, kwa sababu wiki ya wananchi kilele chake siku hiyo, wanatamani wavae jezi za timu yao, jezi mpya.
Wanataka kujua.
Na hili ni swali ambalo limeulizwa sana sana kutokea jana na mashabiki wa Young Africans. Bwana mwenyekiti, jezi mpya tunavaa lini? Tunavaa lini jezi mpya mwenyekiti? Tuanze kutembea mtaani tukiwa tumevimba. Huku mtaani tunapishana sanda nyingi zikiwa hazieleweki eleweki. Tunavaa lini uzi wa mpira? Niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kupitia hapa Sports Arena, kipindi namba 1 cha michezo sasa hivi Tanzania, bado siku zisizozidi 2 au 3 tutakwenda kuvaa uzi mpya. Yaani maana yake kabla haijafika Jumatatu tutakwenda makazini tukiwa tumevaa jezi za Young Africa. Jumatatu inshallah tutakuwa tunaingia makazini tukiwa tumevaa jezi namba 1 kwa ubora, jezi ya mpira, jezi ambayo inashawishi viwango vyake, tunakwenda kufanya nayo kazi. Kwa hiyo watu watulie, wananchi waendelee kununua tiketi kwa wingi, waendelee kujiandaa na sikukuu kubwa ya mpira barani Afrika.
Ni dhahiri uzinduzi huu wa hizi jezi za msimu mpya utafanyikia Afrika Kusini.
Sisi kwenye mambo yetu ukiangalia vizuri tunafanya mambo kwa standard kubwa zaidi. Sisi hatuzindui jezi kama watu wanachukua na vijora wanakwenda kuzuura kwenye vumbi mitaani. Tunaangalia brand ya klabu yetu, namna gani ni uzinduzi mzuri wa kisasa unakwenda kuzindua jezi yako. Hatuchukui vigoma sisi na vijora tukavitembeza mtaani kote. Tunaangalia ni wakati gani tupushi mzigo kwa staili gani uende namna hii, na kuhakikishia tunakwenda kufanya uzinduzi mwingine classic, uzinduzi uliotulia, na jezi hii ikitoka inakwenda kuua kabisa kabisa stori za kuhusu jezi bora barani Afrika. Hii ndio inakwenda kuwa jezi namba 1 kwenye historia ya mpira wa miguu Tanzania kwa ubora, design nzuri na jezi itakayovutia. Kuwa na subra kidogo mkule, tayari tunaendelea kupangapanga mizigo kwa wale ambao wamechukua kwa pre-order, alafu tunakuja kuachia jezi itoke. Hiyo jezi mkule, ukiangalia vizuri, kama ni mtu wa kuangalia, ukiangalia vizuri ile video ya Koma Sava aliyoachia Diamond Platnumz jana, ukiangalia vizuri ndani yake utaiona jezi moja ya Young Africa. Zaidi nimekupa code na wasikilizaji wa Sports Arena, mrudi tena kule YouTube mkaangalie pale kwenye Koma Sava, kuna jezi ya Young Africans iko pale ndani. Vitu vikubwa hivi mkule, sio kama umeona.
Mimi naviona labda yule ambaye hayuko mtandaoni anaweza akawa anashangaa shangaa, lakini mi nimeona.
Sasa waambie wasikilizaji wa Sports Arena warudi tena YouTube wakamwangalie Diamond Platnumz, msanii namba 1 barani Afrika, msanii namba 1 anayeshabikia club namba 1 ya mpira barani Afrika, Diamond Platnumz. Kwenye ile video ya Koma Sava, ukichekesha vizuri, ukitulia, utauona uzi mmoja wa wananchi uko pale. Hiyo kazi nimewapa, alafu jezi kamili tutakuja kuzindua. Sisi tunapiga hatua fulani mkule, huwezi kuzielewa hivi hivi tu. Tunapiga hatua kubwa ambazo tunakwenda kuiuza zaidi brand ya klabu yetu, tunakwenda mbali mno.